Ni kwamba shughuli za matibabu zimetatizika katika hospitali kuu ya Kapkatet katika kaunti ya Kericho kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya ambao umeingia siku yake ya nne hii leo. Kama anavyotuarifu Martin Kosgey, wagonjwa wanalazimika kutafuta huduma za afya kwingineko.
Naam, shukran sana. Kwa sasa tuko katika hospitali kuu ya Kapkatet hapa katika kaunti ya Kericho ambapo imekuwa rasmi kwamba hospitali hii tayari imefungwa kutokana na mgomo wa wauguzi ambao unaendelea. Hii ndio hali ilivyo kwa sasa, na ukitazama hakuna mgonjwa, hakuna daktari. Wale ambao labda wako hapa ni wale wafanyikazi ambao wanahudumu katika hospitali hii ya Kapkatet hapa katika kaunti ya Kericho. Hii ni moja ya hospitali kubwa hapa eneo ya kusini mwa bonde la Ufa, ikitoa huduma kwa wale wakazi wa kaunti ya Kericho, vile vile wale wakazi wa Bureti na kaunti jirani ya Bomet ambao kwa sasa wamekuwa wakitumia hospitali kuu ya Kapkatet. Lakini kwa sasa ni kwamba hospitali hii tayari imefungwa na hakuna dalili ya kuweza kumpokea mgonjwa yeyote hapa. Wale ambao wanafika wanaambiwa kwamba waweze kutafuta huduma za afya kutoka sehemu zingine, kama vile vile zile hospitali za kibinafsi. Kwa sasa ni kwamba hakuna mgonjwa yeyote ambaye sasa anaweza kuruhusiwa kufika hapa. Tunafahamishwa kwamba mwendo wa jana jioni ni kwamba wale wagonjwa wote ambao walikuwa katika mawadi katika hospitali waliweza kuondoka, na hivyo basi hospitali ikasalia bila yeyote. Na kwa sasa ukitazama, hiyo ni sehemu ya casualty ambayo huwa inapokea zile dharura katika hospitali ya Kapkatet, na kwa sasa sehemu hiyo imefungwa, hakuna zoezi ambayo inaendelea hapo na hakuna huduma yoyote ambayo inaendelea kwa sasa. Na hivyo basi wale wauguzi ambao huwa wanafanya kazi hapa tayari hawako, tayari wako nyumbani wakiendelea na ile mgomo. Hii ni moja ya hospitali ambayo inapokea wagonjwa zaidi ya 1,000 kwa siku, kwani zile tawi zote ambazo zinatoa huduma hapa tayari kwa sasa zimesalia kufungwa, na hakuna taarifa yoyote ambayo imeweza kutolewa hapa ya kwamba huenda ya hospitali huenda ikafunguliwa lini, na kwa sasa itasalia kufungwa hadi siku ambapo serikali itaweza kutatua ile mgomo ambayo bado inaendelea. Na kwa sasa hakuna mgeni yoyote au mgonjwa ambaye anaruhusiwa kufika. Watu ambao wako katika hospitali hii ni wale walinzi ambao wamesalia kwenye mlango wakiweza kuwarudisha wale wagonjwa ambao wamekuja kutafuta matibabu. Ni taarifa ambayo bado utafuatilia kwa kina na kuweza kuwajuza hapo baadaye ni yapi yaliyoweza kujiri kutoka hospitali ya Kapkatet katika kaunti ya Kericho. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi nafahamika kama Martin